Huyu mjamaa msione tu Kenyatta alitoka Kiambu, Kenyatta Uhuru akatoka Kiambu, huyu Kimani Ichung'wah anatoka Kiambu na anatoka Kikuyu. Nataka mshikilie huyu, si mtu ya Kikuyu peke yake. Nataka mpigie makofi ya shangwe, kwa sababu kwetu tunaamini mtu anatunzwa na watu wao. Nyinyi mnapenda Kimani Ichung'wah? Mnapenda na roho yenu, mtachunga yeye. Watu ya Kikuyu mtatembea na Wakenya wengine, mtatembea na Kimani Ichung'wah, na msiwe msitishwe hii na maneno. Wacha niwaambie tafadhali, as we are encouraging Kenyans to come together, this is the pioneer of togetherness. Hii huyu ni ule daktari aaminiki nyumbani, lakini wacha niwaambie, huyu atakudunga na huyu utakuwa sawasawa. This Kimani Ichung'wah, tutakuja empowerment, na hatukuji tu empowerment just because of empowerment. Tunakuja to lift the standard ya watu ya Kikuyu. Watu ya Kikuyu ndio walimchagua Ichung'wah as the only person alishinda uchaguzi bila kupingwa, na yeye akapatiwa majority leader, na yeye atakalia kiti ya enzi ya Kenya siku moja. Nikienda Nairobi nisalamie watu, niseme Kimani Ichung'wah ni number one hapa. Number one si number one. Kimani mnampenda mpendi? Wapi mikono ya Kimani Ichung'wah nione hapa? Sasa wale wanatupigianga porojo ni wakora ya kawaida, eh? Na hawa watu tuwaambie shetani afanye nini? Hiyo ndio saa yetu na Mungu awabariki.